Hivi unaikumbuka ile Timamu Comedy, Timamu Film, Timamu Movie, Timamu TV, Timamu ambayo ilikuwa imesheheni wachekeshaji kibao akiwemo mkali wenu Mjeshi Ebitoke, bila kumsahau Mama Ashura, ambao wote walikuwa wakisimamiwa na Director Timo enzi hizo. Leo ni Throwback Thursday, nikukumbusha kuhusiana na hilo. Kwenye line ya simu niko naye Ebitoke ambaye yeye anashare na sisi kuhusiana na zile moment. Lakini licha ya watu wote kutawanyika na kila mtu kuendelea na mishemishe zake, unakumbuka kwamba Ebitoke na Mama Ashura kulikuwa kuna ile vuta ni kuvute, rushiana maneno, mara oh, Ebitoke kamchukulia Mama Ashura mume, Ebitoke mara kafanya hivi. Mume mwenyewe alikuwa anazungumziwa hapo, alikuwa ni Timothy, umeona, ambaye pia ndo alikuwa director. Na ikapelekea wote hawa wakatawanyika, huyu akaenda kujifanyia kazi kivyake, huyu akaenda kujifanyia kazi kivyake. Ebitoke anakumbuka nini? Analipi kwenye lile? Bado ana tofauti na Mama Ashura. Unamisi kipindi kile mlivyokuwa mnafanya kazi wote pale Timamu, wakati yuko Timo, Mama Ashura, mkali wenu na wengine wakina Mjeshi?
Ana miss director labda, huyo ndo mtu na miss peke yake.
Kwa toka umeacha kufanya kazi na Timo, hujawahi kupata mtu mwenye testi yake yani?
Hayupo, hajawahi kutokea.
Una mawasiliano naye kwa hivi sasa?
Sometimes tunazungumza, ananishauri, ananisalimia hivyo.
Okay. Mwingine kwenye lile kundi lenu ambaye mnawasiliana naye hivi sasa ni nani tofauti na Timo?
Hayupo, mwingine hayupo kabisa.
Okay, wewe na Mama Ashura tofauti zenu hazijaisha?
Hapana, hatujawahi kuongea tangu kipindi kile.
Hutamani kuongea naye mwe aishe mfanye kazi?
Yaani sijawahi kufikiria hata kuongea naye. Kwanza hata tangu kipindi kile sijawahi kuonana naye popote. Kwa hiyo yani hata sijui yuko wapi. Bado mimi ameniblock Instagram, hata nikisema labda nimtumie ujumbe hawezi kupata. Unajua? Kwa hiyo yani sijawahi kumuona kabisa. Labda kama ningewahi kumuona.
Lakini unakumbuka miongoni mwa sababu kubwa ziliwahi kuzungumzwa ilikuwa ni Timo, kwamba wewe umemchukulia Timo na nini. Ndio hiyo hiyo sababu kulikuwa kuna kitu kingine?
Hapana, mimi sijui. No, mimi sijamchukulia mume wake bwana. Sijawahi kumchukulia Timo, tulikuwa tunafanya kazi. Lakini maybe yeye anajua kuna sababu nyingine, mimi siwezi kujua kwa sababu mimi simchukii na siwezi kumchukia. Kwa hiyo yeye anajua kwa nini ananichukia.
Kwa sasa hivi anaigiza, kama umefuatilia kwenye tamthilia Jua Kali kama sikosei. Hujawahi kufuatilia hata ile tamthilia ukamuona labda ukaona uwezo wake na una comment gani kama umeona?
Nimeona Jua Kali ni tamthilia ambayo inafuatiliwa na kuona nimeona. Anafanya vizuri. Mama Ashura ni mwigizaji mzuri, siwezi kusema ni mwigizaji mbaya kwa sababu nimefanya naye kazi. Anajua kuvaa husika vizuri, na anajua anaweza kuconcentrate kwenye kazi yake, na pia nimeona amekuwa tofauti kidogo, amekuwa mkubwa, amenenepa zaidi. Kipindi kile alikuwa mwembamba, sasa hivi amekuwa yaani amependeza. Kwa hiyo mimi nampongeza.
Oh, kumbe Mama Ashura bado amemblock Ebitoke kwenye Instagram. Imekuwaje kwani hilo? Mama Ashura naye ni naye kwenye line ya simu muda huu hapa. Kwa nini bado amemblock mwenzie?
Really, Vido?
Au bado mna shida?
Ai, kia Mungu. Actually, sio yeye tu. Actually kuna ambao wengi ambao nimewablock in a very good way. Hizi social media zipo kwa sababu ya kitu ambacho unatamani ukione alafu ufurahike nacho au uangalie kitu kikuimpress ili kikupe kingine vizuri zaidi. So kwenye maisha yangu ya Instagram namfollow mtu kwa sababu kuna kitu ambacho nikikitazama najifunza au la kinanifurahisha. That's the only thing ambayo huwa namfollow mtu for. So kama nimemblock mtu ni kwamba kuna kitu ambacho nikikitazama sijifunzi na wala I don't feel happy. So I don't have any reason ya kumfollow huyo mtu.
Okay, lakini hamna tatizo maana yeye kwa binafsi anadai ya kwamba yuko sawa tu, hana shida.
Sijui anavyoona yeye, that's how it is. I can't judge.
Wewe umemsamehe, yameshaisha yale yaliyopita ya nyuma.
Kama mimi Mwenyezi Mungu ananisamehe kwa makosa yangu, ingekuwa kwamba nastahili kufa kwa kosa moja, maybe nisingekuwepo hapa duniani. So mimi kama Mkristo naamini kwenye msamaha, ili sio, sometimes you have to forgive, sio kwa sababu ya yule mtu aliyokukosea kwamba anastahili msamaha, ila ni kwa sababu yako wewe mwenyewe unastahili msamaha, kwa sababu hata Mungu huwa anakusamehe. So that's how I can put it.
Safi sana. Umemiss kufanya naye kazi labda, au ikitokea mkapewa siri moja hivi mna uwezo wa kufanya kazi kawaida?
Huyo mtu anatakiwa anilipe pesa nyingi sana za mimi kufanya kazi na yeye. Not really.
Kweli?
Yes.
Kutakuwa kuna shida bado.
There is nothing.
Ni hela tu. Yaani mtu wewe kampunga. Mimi sichagui mtu wa kufanya naye kazi, wewe ni scam kwamba ni career yangu ambayo naipenda sana, lakini pia natakiwa niangalie napata nini from that. Kwa sababu the situation iliyopo, most of the people watatamani kuona Mama Ashura yuko na yeye kwa sababu ya kitu fulani. Wanasema, wameungana and all that, something is end. So what am I getting at? Kama hamna chochote ambacho nakipata from it, that them siwezi kufanya naye kazi.
Okay.
But if there is money na naona kabisa kwamba okay, from what happened, na sasa hivi nikifanya kazi na huyu mtu nalipwa hichi kiasi, why not?
Basi sawa, hayo ni machache ambayo nimekuokotea kwa kukumbusha yale ambayo yaliwahi kutrendi sana kwenye mitandao kuhusiana na wawili hao, yani Ebitoke pamoja na Mama Ashura, tukiwa tume TBT fulani hivi. Mimi naitwa Vido Vidox, ENT reporter, AyoTV na millardayo.com. Hii hapa ni AyoTV ENT. Cheers.